Watu watatu wameuawa akiwemo mama mjamzito wa miezi 7 huku mtuhumiwa akidaiwa kuwa na matatizo ya afya ya akili, ambapo tukio hilo limeweza kutokea kata ya Sirop wilaya Hanang' mkoani Manyara. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara George Katabazi ameweza kuthibitisha kuweza kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema waliouawa ni mama mzazi wa mtuhumiwa, mama wa jirani ambaye ni mama mjamzito wa miezi 7 pamoja na mtoto wake wa mwaka mmoja. Aidha, Kamanda Katabazi amesema chanzo cha tukio hilo ni matatizo ya afya ya akili aliyokuwa nayo mtuhumiwa na mpaka sasa anashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Manyara kwa uchunguzi zaidi.
Tukio lilitokea hiyo tarehe 13 mwezi wa 3 majira ya amini mwaka 2024 majira ya asubuhi pia kama ya saa 4, na katika hicho ni kitongoji cha Kwaona, kijiji cha na kata ya Sirop au wilaya ya Hanang'. Huyu mtuhumiwa anaita Aihita Dahati, ana umri wa miaka 42, aliwashambulia watu wapatao 4 na kusababisha vifo vya watu watatu. Vifo vya Chama, huyu Lagweni, huyu ana miaka 70, huyu ni mama wa mtuhumiwa, na Dija Basilia, huyu alikuwa ni jirani, pamoja na Juma Tuluwai. Huyu Juma Tuluwai ni mtoto ana umri wa kiume na umri wa mwaka 1 na miezi 3, ambaye alikuwa na yeye alipata mkasa huo. Hao wote baada ya mashambulio na huyu mtuhumiwa alivyowashambuliwa walifariki. Lakini kuna Regina Patrick, yeye ni mke wa mtuhumiwa na yeye alimshambulia, lakini yeye amelazwa, anaendelea na matibabu. Kwa hiyo chanzo kikubwa ni tatizo la afya ya akili ya huyu mtuhumiwa. Huyu mtuhumiwa alipata tatizo la afya ya akili, akawa amechanganyikiwa na kuanza kuwashambulia hao ambao nimewataja na kusababisha vifo vya watu watatu.
Baadhi ya wananchi waishio katika eneo hili wanaeleza kile ambacho kiliweza kutokea.
Mnamo wa jana saa 4 tulisikia yowe, tukaweza kufika mahali hapa. Tulipofika hapa hivi, tulitangulia kuja kwa mama huyu hapa aliouawa, tukamshuhudia hapo. Tulipotoka hapa tukarudi nyumba ile ya pili, tukamshuhudia na mwingine pia ambaye ni dada mjamzito wa miaka 29 akiwa amefariki, na mtoto wake pia alichukuliwa akapelekwa hospitali. Hawakufika maeneo ya hospitali, akaifia njiani, wakarudi naye. Basi baada ya hapo, historia ya bwana kidogo tunavyosikiaga sisi ni kwamba ingawa hatukushuhudia jinsi anavyokuaga, lakini tuna historia kwamba ana mapungufu ya akili, anakuwa anatimukiwa kama dalili za kichaa au ni kichaa. Na mtuhumiwa alikuja akakamatwa, akapelekwa ofisini, akafikishwa kwenye vyombo vya serikali.
Wananchi walipiga yowe walipofika maeneo haya, na sisi tulipofika maeneo haya tulilolikuta ni kwamba chanzo ilikuwa ni mtu na mke, kwa maana ya kwamba walikuwa wanashindana. Huyo mtoto alikuwa ni mtoto mchanga wa mwezi moja, alikusudia kwenda kumnyonga, lakini mwanamke hakuridhika na ile hali, akamuita kijana wake moja mdogo kwenda kusaidiana, na mwanamke huyo alifanikiwa kumuondoa huyo mtoto, lakini huyo aliyefanya tukio hilo akampiga na rungu, nafikiri ni mpini wa jembe. Alipigwa kwenye shavu huyo mama, pamoja na kupigwa shavu akakimbia. Alipokimbia akaja mama yake mzazi na huyo aliyefanya tukio kumhoji kwamba unafanya tukio gani hili, na huyo mama akafa.
Kuhusiana na swala hili la tukio kidogo linasikitisha sana, lakini pia inasikitisha kwa sababu ni mara ya kwanza kwa tukio kubwa kama hili kujitokeza katika kitongoji hiki au katika kijiji hiki. Lakini pia nimepoteza watu watatu akiwemo mama mmoja mkubwa mwenye umri kati ya miaka 72, lakini pia Na kumpoteza mama mwenye umri wa miaka 29 ambaye ni mjamzito, lakini pia na mtoto mwenye mwaka mmoja na miezi kama mitatu. Lakini pia tatizo hili halikuishia pia hapo, lakini pamoja na hivyo limemuumiza na mke wake wa huyu bwana aliyosababisha mauaji haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.